Karibu Waza Elimu. Leo tutajifunza mbinu na siri za jinsi ya kujua maswali ya interview mapema kabla ya interview. Yaani kabla ya kufahamu ya kufika katika interview, unafahamu maswali ambayo utaenda kuulizwa au ni aina gani ya maswali ambayo utakutana nayo katika usaili au interview unayoenda kufanya. Watu wengi wakifanya maombi ya kazi na kuitwa katika usaili wa ajira hiyo ambao wameomba, inaweza ikawa ni ajira yoyote, yani au kutoka katika kada yoyote. Ukimbilia online kutafuta maswali ambayo huulizwa katika usaili sehemu mbalimbali, au unakwenda mbali kupigia marafiki na kuuliza maswali ambayo huulizwa katika usaili wa kazi husika au kazi hiyo ambayo yeye ameweza kuomba au kazi ambazo zinatoka katika hiyo kada husika. Mara nyingi hii husababishwa na woga au homa ya usaili, kwa sababu usaili haujawahi kuzoeleka kwa mtu yoyote yule. Leo nitakupa mbinu au kodi muhimu za kutumia kujua maswali ambayo utaenda kuulizwa katika interview mapema kabisa pale tu unapopata tangazo la nafasi ya kazi husika. Yaani ukipata tu au ukisoma tu tangazo la nafasi za kazi, hata kabla ya wewe kuweza kuchaguliwa kwenda kufanya usaili, unafahamu moja kwa moja ni maswali gani ambayo possible kwenda kuulizwa au yataenda kuulizwa katika huo usaili kulingana na hiyo kazi ambayo imetangazwa. Kumbuka hizi codes au hizi siri au hizi mbinu za siri ambazo tutajifunza haziondoi yale maswali ya kawaida au yale maswali ya ufahamu ambayo mtu yoyote akiwa katika interview au usaili anaweza kuulizwa ili kumfahamu vizuri au kumpima uelewa wake. Maswali ya kawaida au maswali ya mara kwa mara kama vile tell me about yourself, why do you want to work here, au why should we hire you. Unaweza ukaona haya ni maswali ya kawaida ya ufahamu. Kwa hiyo haya maswali hayahusiani au hayawezi kuondolewa na haya maswali au hizi codes ambazo tunaenda kuzicrack au kujifunza hapa zitakazo kusaidia wewe kufahamu maswali ambayo unaweza ukaulizwa kulingana na kazi uliyoomba. Haya maswali hayawezi kuondolewa, tumaanishi kwamba hauwezi kuulizwa. Hizo kodi ni zipi au hizo mbinu ni zipi za kufahamu sasa hayo maswali kabla ya kuingia katika usaili? Moja, hakikisha umesoma vizuri tangazo la kazi au umesoma mpaka mwisho tangazo la kazi. Usiishie tu kusoma mara moja. Soma kwa kurudia rudia mpaka pale utakapohisi umelielewa vizuri kabisa hilo tangazo. Baada ya hapo, unatakiwa kwenda sehemu ya majukumu ya kazi, ama kwa Kiingereza tunaita responsibilities, duty au duties au accountabilities. Na sehemu nyingine ni sehemu ya sifa au qualifications na experience, uzoefu. Kwa hizi hapa ni sehemu kuu mbili ambazo unatakiwa baada ya kulisoma tangazo zima kuelewa jinsi ya kufanya application ili inahitaji nini, kila kitu. Unatakiwa sasa kwenda kufocus kwenye sehemu kuu mbili, sehemu ya responsibilities au duties au accountabilities na sehemu ya qualification and experience. Hizo ndo sehemu kuu mbili ambazo unatakiwa kwenda kufocus nazo. Katika hizi sehemu kuu mbili, hapa ndipo maswali ya msingi yalipo. Hakuna maswali ambayo utaulizwa nje na kilichoandikwa hapa. Kama hapa majukumu ya kazi, sifa za muombaji. Hizi ndo sehemu ambazo tunazozizungumzia. Kampuni au taasisi hutumia muda mwingi kuandika hiki kipengele ili kuhakikisha wanapata watu sahihi. Tukianza na majukumu ya kazi, responsibilities, duties au accountabilities. Hiki ndicho utatarajiwa kwenda kukifanya endapo utaajiriwa. Kwa hiyo kwa namna yoyote ile watatumia mbinu yoyote au kampuni hutumia mbinu yoyote katika huo usaili ambao wewe umeweza kuitwa ili kukupima kama unaweza kukitimiza kwa 100%. Maswali yote utakayoulizwa yanakuwa yanalenga kupima uwezo wako wa kutimiza hayo majukumu na si vinginevyo. Yaani maswali yote ambayo utakuwa unaulizwa katika interview yako yanakuwa yamelenga kwenye kupima kama wewe unaweza ukatimiza hiki kipengele cha majukumu au unaweza kutimiza haya majukumu. Kwa hiyo kwa namna maswali yanaweza yakajengwa kwa namna yote ile, lakini inakuwa inalenga kwenye utimizaji wa haya majukumu, swali lolote ambalo litaulizwa. Kwa hiyo cha muhimu ni wewe kuweza kuangalia zile qualification kuanzia ya kwanza mpaka ya mwisho. Kwa mfano kama hizi hapa zipo 8. Kwa hiyo unatakiwa kuangalia kila kipengele. Je, unaweza unakimudu? Swali lolote likija linaloulizia kuhusiana na hicho kipengele, wewe unaweza kujibu? Kwa mfano tukija na kwenye hii nafasi ya kazi, mwalimu wa darasa, mwalimu wa daraja la 3B, somo la uchumi, economics, nafasi 2. Hii ni nafasi za kazi ambazo zimetangazwa. Kipengele cha majukumu unaweza ukaona hapa kuna kipengele namba 1, kuandaa azimio la kazi, maandalio ya masomo, nukuu za masomo na mpango kazi wa majukumu mengine aliyokabidhiwa. Unaweza ukaona moja kati ya maswali ambayo huwa yanaulizwa kwenye usaili wa walimu au moja kati ya vitu ambavyo mwalimu anapofanyiwa usaili ambavyo huwa vinaulizwa huwa ni kuandaa azimio la kazi, hasa kwenye upande wa oral interview. Ukifika ukikamilisha kila kitu, yale maswali ya awali, kitu ambacho huwa kinafuata huwa ni wewe mwalimu kuweza kuambiwa either uandae azimio la kazi au uandae andalio la somo la kipindi. Kwa hiyo unaona hayo maswali ambayo au vile vitu ambavyo unakuwa unaulizwa kwenye usaili either wa oral au written yanakuwa yanalenga tu kwenye hapa hapa majukumu ya kazi. Kwa hiyo moja kwa moja ukiambiwa uandae labda azimio la kazi, tayari hapa ipo kwenye jukumu lako. Ukiambiwa uandae labda maandalio ya masomo au uandae andalio la somo la kipindi, unakuwa unaona lipo hapa kwenye majukumu ya kazi. Andaa labda nukuu za somo au mpango kazi wa majukumu, unaona kwenye majukumu hapa lipo. Kwa mfano kwenye usaili wa walimu, kuna walimu ambao kuna interview ambazo walimu ukifika tu kwenye usaili au ukifanikiwa kufika kwenye usaili wa oral, unapewa nafasi ya wewe kuweza kuandaa kipindi na hicho kipindi unakipresent. Kwa hiyo hapo moja kwa moja kupitia tu hiyo task ya kuambiwa wewe uweze kuandaa kipindi na ukipresent katika panel, tayari hapo unakuwa umefanya vitu vitatu. Kama sio vitatu, yani umeonyesha moja kwa moja kwamba unaweza kuyatimiza majukumu yako. Kama sio matatu, inaweza kaenda hata manne katika haya majukumu ya kazi kulingana na hiyo kazi wewe ambayo unakuwa umeitiwa kwenye usaili. Kwa mfano, andaa kipindi. Katika kuandaa kipindi lazima uandae andalio la somo au tunaita lesson plan. Lazima utaandaa nukuu za somo, lesson notes. Lazima unaweza ukajaribu kutengeneza au kufaragua kitu chochote hapo ambacho kitaonekana kikawa kama zana yako ya kufundishia na kujifunzia. Kwa hiyo moja kwa moja hapo unaona kupitia hicho tu unachokuwa umeulizwa au hiyo task ambayo umepewa, wanakuwa wanacheza humu humo kwenye upande wa nini, wa majukumu ya kazi au duties. Mbali na kutimiza majukumu mawili, moja kwa moja utakuwa umeonyesha kwamba unaweza kudeliver kile kitu ambacho wao wanaona utaenda kukitimiza kama jukumu lako. Umefaragua. Kufaragua, walimu wananielewa nikisema kufaragua zana za kufundishia au kujifunzia. Kufundisha, utakuwa umetimiza jukumu, utakuwa umeonyesha umahiri wako kwenye kutimiza jukumu la tatu ambalo ni kufundisha. Ni moja kati ya jukumu lako ambalo limeandikwa katika kazi, katika Majukumu ya kazi kulingana na kazi iliyotangazwa. Kufanya tathmini kwenye lesson plan au andalio la somo, moja kwa moja kuna kufanya tathmini baada ya wewe kufundisha. Kwa hiyo ina maana unakuwa umetimiza jukumu la kufanya tathmini na kutunza kumbukumbu ya maendeleo ya mwanafunzi. Kule chini kwenye lesson plan kuna sehemu ya wewe kuweza kuweka tathmini ya kipindi chako pamoja na kutunza kumbukumbu kwamba ni wanafunzi wangapi wameweza kuelewa na wangapi ambao hawajaelewa au hawapo kwenye kipindi. Kwa hiyo unaweza ukaona. Kwa hiyo kupitia hiyo task ambayo unakuwa umepewa kwenye oral interview, unakuwa umetimiza majukumu matatu hapa, au unakuwa umeonyesha umahiri wako kwenye kutimiza majukumu matatu. Kwa hiyo moja kwa moja wewe kabla tu ukipata tu tangazo la kazi, ukishaangalia haya majukumu hapa ya kazi, ina maana moja kwa moja wewe unaweza ukaona mimi kwenye huu usaili naenda kuulizwa vitu ambavyo vitakuwa vinalenga kwenye haya majukumu ambayo naenda kuyatimiza. Kuna maswali mengi ambayo unaweza ukaulizwa, lakini yote hayo maswali ambayo utakuwa unaulizwa yatakuwa yanalenga kwenye upande wa kukupima wewe kwenye utimizwaji wa haya majukumu ambayo yapo katika kazi. Tukiachana na majukumu ya kazi, kitu kingine au kipengele kingine ambacho ni muhimu ni kwenye upande wa sifa au qualification. Hapa kwenye sifa au qualification, waajiri huwa wanataka tu kujua kama una sifa, na mara nyingi hii huishia katika hatua ya awali kabisa wanapokagua vyeti vyako vya kitaaluma. Ukienda kwenye usaili, mara nyingi kabla ya interview au kabla ya usaili huwa kuna utaratibu wa kukagua vyeti vya muhusika. Kwa hiyo hii inakuwa imeishia pale kwenye hatua ya awali kabisa. Vitu vingine kama uzoefu, experience, HR huchuja kwa kuangalia CV yako au CV ya muhusika anayeomba ajira. Kwa hiyo kuna uwezekano mdogo sana wa mtu ambaye hana experience au sifa kuitwa katika usaili. Kwa hiyo kama huna sifa, moja kwa moja wewe unatemwa kabla ya kufika kwenye hatua ya usaili. Kwa hiyo hiki ni kipengele kidogo ambacho unaweza ukakiconsider, lakini mara nyingi hawa watu ambao hawana experience ni ngumu wewe kuitwa au kuna uwezekano mdogo wewe kuitwa ukiwa hauna sifa au experience ya hiyo kazi. Kwa hiyo watu ambao hawana experience huwa hawapati hata nafasi ya kuitwa katika usaili. Japo wapo wanaopata hiyo nafasi, lakini mara nyingi huwa wanatemwa kabla ya kufikia hiyo hatua. Kwa hiyo ndio maana unaweza ukaona kila tangazo linalotolewa huwa linakuwa na kitu kinaitwa duties and responsibilities pamoja na qualification and experience. Ni ngumu sana tangazo au ni tangazo, yani tangazo likiwa halina duties and responsibilities na halina qualification and experience, hilo tangazo halijakamilika au halipo kiprofessional. Hakuna tangazo professional ambalo unaweza ukakuta halina duties and responsibilities. Kwa mfano, kuna hili tangazo lingine hapa tunaweza tukafanya practice. Kwa mfano hili tangazo lilikuwa la TRA. Hili tangazo unaweza ukaona hapa wameweka tangazo kwamba limetolewa TRA, kila kitu kika, wakaja kwenye upande wa posti sasa. Kwa mfano tax manager officer, posti 294. Ukija kwenye duties and responsibilities utaona to assist the preparation of action plan, to conduct first vetting of tax returns, to conduct desk audit. Yani utaweza kuona duties and responsibilities nyingi, lakini ukiangalia hizi duties and responsibilities, hata ukiangalia yale maswali ambayo walikuwa wanaulizwa hawa tax managers and officers, ambao tayari hayo maswali yameshaulizwa labda kwenye interview zilizopita. Ukichunguza maswali yote watu waliokutana nayo yanakuwa yanalenga tu kwenye hizi hizi duties and responsibilities hizi hizi ambazo zimetajwa hapa. Yani hauwezi ukakuta swali ambalo lipo nje na hivi vitu hapa. Yani utaulizwa hiki, utaulizwa kile, utaulizwa hiki, lakini yanakuwa yanalenga tu kukupima wewe kama unaweza ukakamilisha hizi duties and responsibilities, kama unaweza ukadili na mambo ya tax returns, yani vile vitu. Sasa kwenye kuweza kukupima sasa hapa kwenye duties and responsibilities, ndio kila mwajiri ana namna tofauti.
Au hautajua tu namna ya swali litakavyokuja, lakini utajua kwamba swali litakalokuja lenyewe litakuwa linanipima mimi kwenye preparation of action plan, vetting of tax returns. Wewe unaweza ukaona. Kwa hiyo bana, unakuwa unaenda kwenye interview unajua kabisa mimi hapa naenda kupambana na swali linalonipima mimi kwenye swala la preparation of tax, preparation of action plans. Kwa hiyo moja kwa moja wewe unakuwa unajifua kwenye mambo ya preparation of action plan. Kwa hiyo swali lolote litakalokuja kwa namna yoyote, wewe unakuwa una idea ya kuweza kulijibu. Kija kwenye qualification, unaweza ukaona hapa kwenye qualification wanadili tu na mambo ya sifa wewe za kielimu, bachelor degree or advanced diploma in one of the following field. Yani wanadili tu na mambo ya elimu yako. Kwa hiyo hapa kwenye qualification and experience mara nyingi huwa inamalizwa, ina mchujo unaanzia hata kwenye kufanya application, kwa sababu kuna mifumo au portals za ajira hauwezi kufanya application kama hauna sifa husika. Kwa hiyo wewe unakuwa hata huna nafasi ya kufanya application au huna nafasi hata ya kuingia kufanya usaili, kwa sababu ukija pale labda umeandika wewe umesoma degree husika iliyotajwa hapo, lakini ukija kwenye usaili utakaguliwa vyeti. Kwa hiyo kama vyeti vyako vitaonekana hauna hizo sifa, ina maana hautaingia hata katika usaili. Kwa hiyo inakuwa imeishia kabla hata kufika kwenye usaili. Natumai umepata kitu ambacho kinaweza kukusaidia kwenye usaili au mara nyingine utakapoitwa kwenye usaili. Kwa hiyo kama una swali lolote, maoni au namna yote ya kuweza kuchangia, unaweza ukacomment hapo uwanja wa comment ili tuweze kwenda sawa.